Wanajilia. Lakini awamu hii anakutana na kocha mwenye mbinu, kocha mkali kabisa, kocha ambaye ana rekodi kubwa kwenye michuano ya CAF, Florent Ibenge. Yaani yule Ibenge yule amejaa material kwenye ubongo wake, anajua namna ya kuku outshine leo nakujaje, anajua namna gani anaingia game plan gani aipange kuelekea game ya Simba. Nafikiri ni moja ya kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini anakutana na Simba. Simba ni lidude likubwa sana mbele ya Azam, na Simba amempata mtu anaitwa Pantev, Dimitar Pantev. Kocha msaidizi wake anaitwa Baiko Simeonov. Kwa hiyo kwa Simba anaongeza Nov Nov mbele.
Bulgaria.
So wale wa Bulgaria wana hasira. Hawajaja hapa kushangaa maflyover. Hawajaja hapa kushangaa mataa. Wamekuja kupiga mzigo ndugu yangu, wamekuja kufanya kazi. Ukitaka kujua hilo, Muuni kaenda kujipigia kule mtu tatu. Akaja akacheza bila striker. Mutale anawekwa namba 9. Wewe uogopi eti yani anamweka nani nje yule Soa nje. Anamweka nani yule bwana Mwalimu nje, sijui Mkwala nje, afu anakuambia wewe Mutale na mguu wako mmoja mfupi, wewe nenda kaanze pale namba 9.
Mwalimu nje, mwalimu Mkwala. Kumbe ilikuwa danganya toto ile.
Karukeruke pale Mutale. Yeye anabishana na Kibu pale. Unajua mguu wa Mutale wa kulia ni mfupi eh?
Kumbe.
Kwa anakimbia ni kama wale jamaa fulani. Akamweka pale mbele. Wala ajali. Lakini uliona jamaa amekuja ku maintain, hajafungwa, anaondoka kwa heshima, watu wanalia, watu wanalalamika nini nini, mbona Simba afungi? Lakini kumbe jamaa alikuwa anacheza kwa malengo. Kwa sitaki kutumia wachezaji wangu wamwage jasho na mechi dhidi ya TRA na mechi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi nzuri kwa sababu Simba wana wachezaji wengi ambao ni bora sana. Azam wana wachezaji bora lakini kwa Simba wana wachezaji bora zaidi kuliko wale wa Azam, lakini pia ukubwa pia wa jina la Simba inaweza ikaendelea kuwabeba pia. Ni mechi ambayo inahitaji zaidi akili, mbinu, wachezaji lazima wamwage jasho. Hii ndio dabi. Unajua hii ni dabi ya kwanza kabla hawajakutana na Yanga kwenye round ya kwanza ya ligi, si ndio? Hii ni dabi ambayo mara nyingi inakuwaga na watibulia hawa watu wawili. Yanga na Simba waga hapo ndiko sehemu wanavutwa gashati. Lazima wapapaswe. Azam, ukipona kwa Azam unakuwa unabakiza kipengele hiki kimoja tu kwa Yanga Afrika, au ukipona kwa Azam unabakiza kipengele kwa Yanga Afrika. Sijui Yanga na Simba ndio wanakuaga hivyo. Sasa Simba bahati mbaya sana amekutana na dabi ya haraka. Hii ni dabi ya haraka kuelekea mwezi wa 12. Unaipata dabi mwezi wa ngapi? Wa 11 mwanzoni, alafu mwezi wa 12 unakutana na dabi nyingine. Kwa hiyo hii ni test ambayo tunataka tumuone sa Pantev, ndugu yetu Pantev. Wewe uliwapa Victoria United ya Cameroon ya ndani ndani huko machimboni machimboni huko interior ubingwa. Ukaenda ukawapeleka hatua makundi wale jamaa wa kutokea pale Botswana. Baadaye anakuja kuchukua Gaborone United anapeleka hadi moja kwa moja kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini wakati huo pia akifanikiwa kuwapa ubingwa timu ambayo ilikuwa nafasi ya tatu. Kwa sababu tumeambiwa wewe ni winning title manager, yani wewe unawaza zaidi kushinda mataji, anza na Azam. Ukishaanza na Azam na umempiga ngapi? Mpige tatu safi, watu watulie.
Ndio.
Ili umshtue na Yanga. Unajua Azam ukimruhusu akikuchezea chezea sharubu, ina maana Yanga unampa COVID. Ah, kumbe bado kidogo, bado kidogo, wale wale tutapasua. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba hii game anapaswa kwenda kuonyesha alichonacho, kuonyesha makali yake, akashinde game. Ana wachezaji bora sana. Ukiangalia sasa hivi eneo la Simba katika maeneo mengi ina wachezaji tofauti na msimu uliopita. Sasa hivi wana depth, kikosi kipana sana. Na sio kipana tu, kina quality, anatoka anaingia wote wana huo uwezo. Ukiangalia Morris Abraham leo anamchachafya Jean Charles au anawaza. Saizi au akiwaza kwamba huyu mtoto huyu ana msuli, anapiga pass, penetration passes, diagonal pass, pinpoint pass, zile vitu ambavyo mimi sifanyi yeye anafanya. Unajua huwa ni mtamu kwenye mafriki, kwenye penalty. Lakini muuni huyu mtoto bwa mdogo ametoka kucheza Ulaya, huyu Morris Abraham anapenyeza pasi katikati ya watu. No look pass unaziona, diagonal pass, pinpoint zote unaziona. Lakini he is too energetic, alafu ni brilliant, ubongo wake ni mkubwa. Lakini ukiangalia hapo hapo una mtu pale chini kama Kagoma ambaye anakata sana mirija, alafu pale juu yao unamuongeza mtu mwingine anaitwa Semfuko Charles Daudi ambaye bado hajacheza. Lakini ukiangalia katika eneo la mawinga kwa upande wa Simba leo hii kuna Mpanzu. Mpanzu kidogo amechuja.
Ndio.
Amechuja.
Amechuja.
Hebu tuambie Mpanzu ana shida gani?
Ameshuka.
Mpanzu kwani mnamfanyaje?
Tukuulize wewe friji bovu, mtoto wa mjini wewe.
Jamani, jamani, jamani. Mpanzu mimi sijakutana naye maeneo.
Hujakutana naye?
Maeneo tofauti tofauti sijakutana naye. Sijakutana naye. Kisoma ukweli. Mpanzu ni mtu wa Mungu, anasoma Bible sana.
Ndio.
Ila kama anafanya mambo yake kimya kimya, aangalie na haya mambo ya kufanya.
Unajua Lamine Yamal juzi karibia apigwe makofi na Dani Carvajal kwa sababu ya utoto wake, lakini yeye dogo tayari anatembea na bebe sasa hizi.
Carvajal, yeah.
Anamchanganya, ashamwanza kumla uroto yule bwana mdogo. Kwa hiyo hata huyu Mpanzu huyu anapaswa kuwa makini. Mpanzu unajua mpira ukai, yani anapigwa pasi kama kaa la moto. Huoni ule hatari wake, yani huoni akipenya katikati ya watu. Mpanzu alikuwa anapenya katikati ya msitu. Energetic, lakini pia ukiangalia composure katika eneo la mwisho alikuwa anapiga mashuti ya mbali, sio? Lakini pia ukiangalia namna ambavyo jamaa tactical awareness yake ilikuwa kubwa, lakini iko wapi?
Wanasema anatembea na mkataba wa upande wa pili pengine.
Amna hiyo kitu. Ndakupiga kofi bana mwandishi. Usindishe maneno.
Ndio.
Hawezi kutembea na mkataba upande wa pili, ana mkataba of course aliongezewa mkataba, tunajua miaka miwili na nusu, alitumia nusu tu. Ana mkataba mkubwa, sema tu yeye mwenyewe kabweteka. He need to wake up. Unajua wazungu wanasema he need to wake up. Yaani anapaswa kuamka, kushtuka kama jamani, huyu ndo mchezaji ambaye pekee watu wengi walimpa zamana kwamba huyu ndo ataenda kuibeba Simba. Lakini tazama namna ambavyo sasa hivi ameanza kuwa kawaida kawaida, hana hatari, hashtui, anapaswa kurudi kwa mzee wa gereji. Unajua mzee wa gereji ndo anawafuaga sana wachezaji pale hapo nani Kijitonyama? Ni Mwananyamala hapo Kijitonyama, si ndio?
Ndio.
Waga anawafua sana mzee wa gereji, arudi akamfua yule jamaa, miguu haina nguvu sasa hivi. Miguu haina nguvu. Yaani miguu kama kupandia kitandani haiwezekani. Yaani mimi nimemzoea Mpanzu, alikuwa anaweza akapita katikati Messi kabisa, yani Messi kabisa. Mpanzu leo hii ukimpigia anaweza akasema mpe yule. Yaani akipigiwa pasi akitaka kupigiwa sasa mpe yule. Sio kawaida yake.
Anakataa mpira.
Kwa hiyo lazima akaze. Wana watu. Kibu amerejea. Kibu kwa Azam anaweza akapigwa shuti hapa na hapa hapa na Mbande hapa.
Karejea.
Kibu Dennis yuko vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mimi nafikiri tutasubiri kuiona. Hiyo ndio mechi ambayo itatoa mwongozo, mwanga kwamba je, mnyama anaenda kuchukua ubingwa msimu huu, kwa sababu tayari ana pointi zake 6 mechi 2.
Ama Yanga.
Ana clean sheet. Yanga ashadodosha 2 kwa wanakoma kumwanya walimvuta shati. Sasa ili uchukue ubingwa mfunge Azam. Simba akipigwa na Azam,
Simba akimfunga Azam kamaliza biashara.
tayari. Kwa sababu akishampiga Yanga raundi ya kwanza na Azam raundi ya kwanza, it means kwamba raundi ya pili atakuwa tayari timu yake ishajengeka, ishajipata, wachezaji washakuwa bora, dirisha dogo tayari wameongeza ongeza watu. Mimi naamini huu ni msimu pekee ambao Simba wanapaswa kujiuliza why always us? Kwa nini tusichukue ubingwa? Timu Giant haiwezi kukaa misimu minne bila ubingwa. Unafanya nini? Kama huwezi, naomba ukashiriki ligi hata Sudani huko. Ili wewe tu uende kimataifa, kwa sababu kwenye ligi ya nyumbani umeshindwa.
Kikwazo sio kama ni Yanga wenyewe.
Yanga waga ndo wanamfanyia. Na sio Yanga, tuna waamuzi.
Kwa sababu Yanga amefunga mara
Sikiliza, na waamuzi pia. Usiseme tu Yanga, kwa sababu hata juzi hapa goli imefungwa la papatu papatu. Papatu papatu.
Bwana we, sio kiuwezo kabisa.
Hasa uwezo gani goli lile mzee watu mtu wewe sio Rushine Ruaka aliwekewa konga lile. Alafu watu wakaweka kati. Angalia hata zilizopita. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga ana hiyo bahati na waamuzi. Lakini pia hata yeye mwenyewe anajua namna ya kucheza dabi. Simba kucheza dabi ameanza kupoteana. Simba kuna kipindi alifungwa goli 3 na Yanga akarudisha zote.
Naikumbuka.
Vup, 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 akarudisha mzani ukatulia. This time Simba ukimfunga irudi. Ndio tofauti uliopo.
Ndio.
Imepenya, imepenya.
Ai kipenya irudigi hiyo. Kwa hiyo Simba anapaswa kujua namna gani zamani ulikuwa unawezaje? Hawa jamaa akitufunga sisi tunapata hasira. Simba siku hizi akifungwa ndio kwanza amekubali imeisha hiyo. Haiwezekani, lazima waonyeshe wana mtu kama Soa. Mtu hatari yule, the Black Lion. Anaweza akafunga magoli yule, Kibu yule pale, Mkwala yule pale. Leo hii Simba haina kisingizio. Ukishindwa kuchukua mbele ya Yanga hii ambayo imebadilisha makocha kila siku. Oya wewe mwanangu saidia fundi njoo kae hapa mwanangu. Oya wewe mwanangu Falls, wewe shughuli imekushinda hebu huko huko tumalizane. Haya, njoo mwanangu Mabedi, Mabedi ametuvusha. Mabedi amewavusha, bana Mabedi utakuwa kocha msaidizi namba 2, sawa? Uko tayari kuishi hapa mjini, sawa? Bana Pedro Gonçalves Soares njoo hapa chukua timu. Pedro Felipe njooni hapa Wareno, tunawapa Yanga hii hapa. Ndani ya msimu mmoja makocha wangapi?
Watatu. Tayari.
Msimu jana Simba alishindwa kuchukua ubingwa kwa uzembe wake. Naisema unaumia? Kwa sababu Simba Yanga ashapoteza kwa Tabora, kwa Azam.
Ndio.
Pointi 6 ziko pale. Simba akatoa sare ya kwanza hapa na Coastal Union 2-2. Anaenda kujifunga pale, kujitia kamba pale Chasambi pale kwa Raba Bati pale kwa Fountain. Anaenda kutoka sare bwana mdogo Zidane Sereri dhidi ya Azam pale. Unakumbuka Faisal anapiga pasi mbali. Hapo ndiko ambako mnyama alipoteana. Kwa hiyo kama atachanga rata zake vizuri this time, Mnyama kuna namna anaweza akachukua ubingwa msimu kiulaini kiuwepesi, kwa sababu hana kisingizio.
Mapema.
Alafu Yanga yenyewe wampita makocha, mara leo Folz, mara kutoka Folz sijui huyu Mabedi, mara Mabedi Pedro Gonçalves. Yaani makocha watatu, alafu wewe ameondoka tu Fadlu, tayari ushaleta Pantev. Wewe una wasiwasi gani? Alafu Pantev ni winning title manager. Kwa Simba msimu wake akishindwa kuchukua ubingwa, chapa makofi. Chapa makofi.
Unaiona wakienda kuchukua ubingwa Simba?
Au wanaweza kwa sababu tayari wana kocha winning title manager. Lile lidude lile limetoka maeneo mbalimbali.
Tumaini?
Victoria United amewapa ubingwa wa kusini huko ndani. Kaenda kuwapeleka Orapa kwa mara ya kwanza group stage ya Confederation. Kawapa Gaborone ubingwa, kawapeleka CAF Champions League. So ni kocha ana uwezo mkubwa sana, ubongo mkubwa mno. Yule ana ubongo mkubwa sana. Alafu anajua namna gani ya kutumia wachezaji. Hata sabu akizifanya zote ni za hatari. Kwa hiyo mwaka huu anapaswa kumbabua Yanga makofi ili apate heshima Pantev na matatu yake na vipuli. Mbabue Yanga. Ukishambabua Yanga heshima ipo. Imagine hayo umefungwa na Yanga mara saba Inakuwa saba mfululizo.
Yeah, itakuwa sawa.
Ni aibu sana. Nisikitike kidogo, yani itakuwa ni aibu sana.
Inabidi ametafuta uteja tu.
Itakuwa ni fedheha.
Yaani ni fedheha kubwa ambayo kisema kweli Simba watakuwa vibonde wa kudumu wa Yanga Afrika.
Na huioni ikitokea.
Simba watakuwa wateja wa kudumu wa Yanga Afrika. Ogopa sana kuwa mteja wa kudumu. Kwa hiyo Yanga wana ile winning mentality kwamba ninapokutana na Simba huyu mwembe wa uani tu najipigia. Lakini Simba anapaswa kwenda kui cut off, kuiondoa ile. Kimpiga Young Africans round ya kwanza, round ya pili anakuja anajifikiria kwamba alinipiga pale kwenye mshono, ngoja niende kwa utulivu. Lakini akiruhusu tu Simba akapasuka, ina maana Yanga aenda kwa kujiamini tena. Wakati Simba anafikiria kwenda kupindua ili kujiweka kwenye usawa, Yanga anasema tuendelee pale pale kwenye mshono, inakuwa haijakaa vizuri.
Inakuwa mara ya 8.
Na mniache bana.
Asante sana.
Asante.